Naam, ni muda na wakati kama huu mwingine tena ambapo tumebahatika kukutana na shekhe wetu one and only Sheikh Diwan. Natumai hujambo ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa YouTube channel yako pendwa kabisa. Ni muda mwingine ambao tunakutana kubadilishana mawazo lakini pia kupeana elimu punde tu tunapokutana na Sheikh Diwani. Ni muda kidogo hatujaonana, lakini leo tunakuletea jambo lingine ambalo nadhani limekuwa na maswali mengi sana kwa watu wengi. Sheikh Diwani leo tutazungumza naye hapa. Kumekuwa na kasumba ya kuhusisha pindi mwaka unapoisha ama unapoanza kuwa na matukio mengi ya ajabu. Lakini je, kwenye vitabu na historia pia tutagusia, kwa sababu Sheikh Diwani ni mbobezi wa haya mambo. Atatuambia kuna nini, ni kitu gani ambacho kinahusiana moja kwa moja na mwisho wa mwaka na mengineyo mengi sana ambayo mimi na wewe hatuyafahamu. Leo shekhe wetu hapa atatujulisha. Jambo la msingi tu ni kuungana naye kila mara kwenye YouTube channel yako na kusubscribe, lakini pia kushare na ndugu jamaa na marafiki. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Shikamoo Sheikh, heshima yako kwanza.
Marhaba, namshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama.
Okay.
Yeah.
Binafsi natumai unaendelea vema kama ulivyosema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu uko salama na si ni furaha yetu pia kukukuta ukiwa salama. Bila kupoteza wakati shehe, nadhani wewe pia umeshawahi kukutana na maswali ama na haya maswala ya kuhusisha majanga mengi yanayojitokeza katika nchi ama kwa watu pindi tunapokaribia kumaliza mwaka ama kuanza mwaka. Sasa nikasema tuzungumze kidogo kiimani hii ipoje, lakini kihistoria vile vile, ama kuna uhusiano gani kati ya kumaliza mwaka na majanga mbalimbali. Kabla tujaenda ndani zaidi, nichukulie mifano midogo tu ya hivi karibuni hapa. Katika tasnia watu wengi wamepotea. Kwa mfano hasa tasnia ya maigizo, filamu na utangazaji. Watu wengi mashuhuri wamepotea. Wengi wakasema ndo tayari tushaanza kumaliza mwaka. Kuna vifo vya ghafla vimejitokeza, watu wengine walikuwa wanaumwa wanasema ndo mwisho wa mwaka. Lakini kuna ajali pia nyingi zimesikika, na bahati njema saa hizi vyombo vya habari ni vingi, kwa taarifa inatufikia muda huo huo, tofauti na zamani. Lakini kubwa kuliko yote ni janga pia ambalo limejitokeza Kariakoo. Watu wengi wameondoka, janga la taifa, wengi wameguswa, lakini pia wengine wakahusisha yale yale kwamba da ndo mwisho wa mwaka. Tunafahamu juzi kati pia Kariakoo hapo hapo tena kuna tatizo la moto lilijitokeza ambalo ashukuriwe Mungu lilidhibitiwa mapema sana. Ukweli uko wapi juu ya matukio mengi ya kutisha na ya kuumiza mioyo ya binadamu na mwishoni mwa mwaka? Karibu Sheikh.
Sahihi. Kwanza katika jambo la msingi mimi ni kusifu sana ndugu yangu Bwana Hatua. Unawaza sana kwa maana unatumia akili nyingi sana kutaka kuyabaini baadhi ya mambo, si hali ya kawaida. Inaonekana ni namna gani unavyotafakari kwa kina. Ni kweli matukio haya yapo. Al-Imamu Shafi'i ana maneno anasema, daqatu qalbi almar'i qailatun lahu innal hayata daqaiqun wa thawani farfa linafsika qabla mautika dhikruha fadhikru lilinsani umrun thani. Imam Shafi anatuambia haya mapigo ya moyo yanapopiga ya mwanadamu yoyote, basi yana maneno yanayosema. Hayo mapigo yanasemaje? Yanasema innal hayata daqaiqun wa thawani, maisha ya mwanadamu yamekadiriwa kwa hisabu ya dakika na sekunde tu. Ndivyo jinsi ambavyo ilivyo. Yani jinsi mapigo yako yanavyopiga ndio yanavyozidi kukuambia kwamba unaelekea kufa, unaelekea kufa, unaelekea, yani jinsi inavyotanuka na kusinyaa inakuwa ni hivyo. Sasa basi cha kufanya ni nini? Akasema farfa li nafsika qabla mautika dhikruha, jambo lilokuwa bora ni wewe kutengeneza CV iliyokuwa nzuri kabla ya kifo chako. Je, ukifa watu watakutaja kwa nini? Watakutaja kwa jambo gani ambalo ulolifanya? Kwa sababu gani? Akasema fadhikru lilinsani umrun thani, kule kutajwa kwa mwanadamu wakati yeye hayupo kaishaondoka katika dunia hii ni sawa na kuishi tena kwa mara ya pili katika ulimwengu huu. Sasa basi, yapo matukio mengi sana yanatokea na yananasibishwa na mwisho wa mwaka, kwa sababu kanuni ya mambo jinsi ilivyo, kunapobadilika hisabu kwenda hisabu nyingine, lazima kuna mambo mengi pia yanabadilika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi anatuambia ndani ya Qur'an, anasema huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiya'an wal qamara nura wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisaba ma khalaqa Allahu dhalika illa bilhaqqi yufassilu al-ayati liqaumi ya'lamun. Allah anasema yeye ndio Mwenyezi Mungu ambaye amelijalia jua kuwa ni lenye kutoa mwangaza. Yani jua linatoa mwangaza na sisi wanadamu tunaupata umwangaza hapa ardhini. Kwa nini Mwenyezi Mungu amesema nataka tuone haya matukio, kwa nini yanajitokeza hivi na kwa nini yananasibishwa kuwa ni mwisho wa mwaka? Kuna ukweli wowote au ni dhana tu za kibinadamu katika hali za namna hiyo? Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yeye ndo ambaye amelijalia jua kuwa ni lenye kutoa mwangaza. Ili jua liweze kutoa mwangaza kuna nini na nini, ili tuone matukio ya hapa ardhini. Bila shaka utabaini namna alivyoliumba jua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ameliumba jua kutokana na gesi za aina mbalimbali, ikiwemo aina ya gesi inaitwa alhydrogena, gesi ya hydrogen, lakini kadhalika walhelium na gesi ya helium. Tukizungumzia hydrogen inakuwa ni asilimia 70 na tukizungumza helium inakuwa ni asilimia 28. Mwenyezi Mungu ameumba, lakini kadhalika kuna asilimia 1.5 kuna baadhi ya madini mengine kikiwepo kina madini ya neon, lakini kadhalika madini ya chuma, magnesium na mfano wa hayo yakaungana kwa pamoja, ndio tukapata sasa na asilimia 0.5 na yenyewe ikawa madini mengine mengi mengi tu yakaungana kwa pamoja, likapatikana hili tunaloita jua. Sasa hili jua huwa linapata joto kali sana kutokana na kuungua gesi ya hydrogen, wakati huo inateki nafasi gesi hii ya helium. Kwa hiyo katika hali ya namna hii panatokea vitu anaita al-indimaju nawawi, kwa maana milipuko ya nyuklia. Kwa hiyo ile milipuko ya nyuklia inapotokea pale inakuwa ni mikali sana ile milipuko, na hasa inatokea katika sehemu inaitwa al-qishratu shamsiya, ile gamba la jua lenyewe ambayo linakadiriwa kufikia nyuzi joto yani 15,000 miwiyan. Sasa zinapotokea ile milipuko ya aina mbili inatengeneza aina mbili ya al-ashia, mionzi. Kwa maana mionzi inaitwa gamma na mionzi ya cosmic. Sasa inakuja kwa kasi kwa ajili ya kuitafuta dunia. Wakati inakuja kwa kasi, kwa kila sekunde moja inatembea kwa kiasi kinachokadiriwa kufikia kilomita 300,000 katika sekunde moja. Maanake jua toka linachomoza mpaka tunalipata hapa ardhini inakadiriwa ni dakika 8 mpaka dakika 9 ndio tunapata umwangaza hapa ardhini. Ishara ya kwamba kama kuna mtu atakuwa yupo kwenye jua mathalan na mwingine yupo hapa ardhini, alafu wewe ukampigia simu mtu aliyo kwenye jua ukamwambia halo, itabidi asubiri dakika 8 mpaka dakika 9 ndio sauti aweze kusikia, kwa sababu kanuni ya sauti inasafiri kutokana na mfumo wa spidi ya mwangaza namna jinsi ilivyo. Sasa basi, unapokuja ule mwangaza ukifika katika tabaka linaitwa al-ozona, tabaka hili la ozone linalofanya inaidivert ile mionzi kutoka kuwa mikali yenye madhara kwa viumbe wanaoishi hapa ardhini, inabadilishwa inakuwa ni mionzi baridi iliyo salama kwa viumbe wanaoishi hapa ardhini. Ndio tunapata mwangaza kama jinsi unavyouona unapozwa.
Mapozo kwenye ozo.
Naam. Kwa hiyo tunapata kitu cha namna hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema haya matukio yote anayafanya yeye. Ameliumba jua likifanya matukio haya, lakini walqamara nuran, na akajalia mwezi ni wenye kuleta nuru. Angalia, jua linatoa mwangaza na mwezi unaleta nuru. Kwa hiyo mwangaza ni kitu kingine na nuru ni kitu kingine kabisa, vitu
Kwa mwangaza na nuru ni vitu tofauti.
tofauti kabisa. Nuru ni kitu ambacho kinachoaksi mionzi kutoka mahala fulani. Ndio maana utapata ufahamu ya kwamba mwezi ili uweze kutoa nuru lazima kwanza jua liwepo ili uakisi kutoka katika jua, ndipo tupate nuru katika hali za namna hiyo. Lakini mwangaza unatoka moja kwa moja katika jua unakuja katika ardhi hii, huu unaitwa mwangaza. Na ndio maana Mwenyezi Mungu pia akatuumbia haya macho. Macho kuna vitu vinavyoitwa qarniyatul ainain. Ilqarnia ni hii tabaka la juu la jicho. Jicho lina tabaka 4 mpaka 5 kwa mujibu wa taaluma. Sasa mwangaza unapokuja pap kwa kasi, unapopiga katika sehemu hii karnia, inachofanya inauvunja vunja ule mwangaza, kwa sababu ungekuja vile vile ulivyo unaweza kuleta madhara.
Kwa hiyo ukajikuta wanaingia katika mashaka na mfano wa hayo. Sasa Allah anasema waqaddarahu, ndio nakuja sasa kwenye kujibu lile swali lako la matukio haya. Allah anasema na akakadiria huu mwezi manazila kuwa una vijumba vyake. Yani mwezi unatembea kwa vijumba vyake na kwa hisabu, hauendiendi tu ovyo ovyo, unakwenda kwa vijumba vyake na hisabu zake. Na hivi vijumba viko 28. Kuna shartinu, batinu, tharaya, dabran, haqa, hana, dhari mpaka arrasha, ndio kituo cha 28. Baada ya hapo mwezi unakuwa katika sehemu inaitwa almahaq, unakuwa haupo katika kituo chochote, na hapa inakuwa umeelekeana na jua katika hali za namna hii. Na hapa kunakuwa mara nyingi sana huwa kunatokea vitu inaitwa alkusufat wal khusufat, yani kupatwa sana kwa jua na kupatwa kwa mwezi, kwa sababu wakati huo jua na mwezi vinakuwa katika mwelekeo mmoja katika hali za namna hiyo. Sasa basi Allah anasema ameukadiria mwezi kuwa unatembea katika vile vijumba vyake. Kwa nini? Anatoa sababu ya kujalia mwezi kuwa hivyo. Anasema litaalamu adada sinina wal hisab, ili nyinyi wanadamu mpate kujua idadi ya miaka na mahesabu. Naona hapo? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameyasema haya ili tuweze kujua idadi ya miaka na mahesabu. Maana yake ndani ya miaka kuna matukio, ndani ya miaka kuna mabadiliko, ndani ya miaka kuna hatari zinaweza zikajitokeza, ndani ya miaka kuna furaha zinaweza zikajitokeza. Ona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia tuweze kujua miaka na matukio yake yanayotokea katika miaka. Sasa basi, ni kwa nini matukio mengi yanakuwa yanahusishwa na yale masiku yanapokuwa karibu na kumaliza mwaka? Hakika kabisa matukio lazima yawe hivyo, kwa sababu ukitaka kulifahamu hilo siku zote, hata ukitazama wakati unapotoka katika fasli kwenda katika fasli nyingine, utaona kuna mabadiliko. Kwa mfano, unatoka katika wakati wa kiangazi unaingia wakati wa masika. Hapa utaona kuna matukio mengi sana ambayo yanayojitokeza. Utaona kuna maradhi ya milipuko yanaweza yakajitokeza. Unaweza ukaona kukatokeza vitu vingi sana, joto kali au vipindi vya baridi na mfano wa hayo. Unaweza kuona ni mambo ambayo yanajitokeza. Kwa sababu gani? Tunatoka hatua kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo lazima kutakuwa na majambo ambayo yatakayotokea katika hali za namna hiyo. Sasa matukio mengi yanatokeza mwisho wa mwaka kwa sababu tunakwenda kubadili namba kutoka namba 2004 mathalan na 2024 mathalan tunakwenda 2025. Kuna watu ambao Mwenyezi Mungu amekadiria maisha yao mwisho wao utakuwa ni 2024. Na kwa sababu makadiri yao yamekadiriwa karibuni karibuni na kuingia 25, haya ni matukio ambayo yatakuwa yanaonekana kwa dhahiri zaidi kuliko yale ambayo yanaweza kuonekana katika nyakati zingine katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ni matukio ambayo yanatokea sana katika mazingira kama hayo. Lakini kuna dhana pia zingine ambazo ni hatari. Kuna watu pia wanafanya mambo ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu na wala hayaridhishi jamii na wala hayaridhishi dola. Kwa mfano, kuna watu wanakuwa na mikataba yao baina yao na baina ya viumbe wa siri. Tukisema viumbe wa siri, maana yake tunakusudia mashetani. Yani mtu anakuwa anao mashetani na wale mashetani yeye ima anawatumikia ili apate anachotaka, au wao wanamtumikia yeye ili wapate wanachokitaka. Kwa hiyo sasa kunakuwa na mikataba maalum. Ile mikataba sasa, mara nyingi sana mikataba hiyo huwa inakwenda mwishoni mwa mwaka. Yaani wakati hisabu inapotaka kutoka katika 24 kwenda katika 25 mathalan. Basi mara nyingi sana ile mikataba huwa hivyo, ili mtu abaki katika ile levo yake au azidi kutoka pale alipo kwenda katika levo ya juu katika mazingira kama haya. Hapo sasa ndio utaona kuna matukio mengi sana yanayojitokeza. Na matukio haya hayaji ghafla, ni mpango mkakati kabisa. Unakuwa ushapangwa bana, ikifika tarehe fulani au mwezi fulani au siku fulani, nyinyi mtachukua damu. Sasa hiyo damu tunaichukuaje? Sasa hapa inakuwa ni mikataba ya wahusika bana, mtakwenda mathalan sehemu fulani, mtakuta watu mahala pale, fanyeni hivi na hivi, kwa sababu pale anapotakiwa ni mtu mmoja tu, lakini ile hukumu inaweza ikawa Ukawapata na wengine ambao hawakuhusika na suala hilo. Pale alikuwa anatakiwa mtu mmoja tu, lakini jambo limefanywa. Na hii iliwahi kutokea pia katika zama za Mtume Musa alayhi salatu wassalam. Mtume Musa aliwahi kushangazwa na kitu. Alisema hivi, inakuwaje Mwenyezi Mungu pale ambapo anaweza akafanya kosa mtu mmoja, lakini ukaleta adhabu ikaja ikaadhibu watu wengi? Inakuwaje? Kwa nini asiadhibiwe yule tu? Mwenyezi Mungu akamwambia, nataka nikufundishe hekima. Lala. Nabii Musa akalala, usingizi ukaja. Basi katika usingizi wake wakaja hawa sisimizi wengi kabisa, wakamtambaa katika mwili wake. Sisimizi mmoja akamng'ata pap, basi alichofanya akapiga mkono pale pap, akapurua zaidi ya sisimizi 200. Alafu Mwenyezi Mungu pale pale akamwamsha, akamwambia, hebu amka, tazama hapo umefanyaje? Nimeua hawa viumbe wako hawa. Aya, ni wangapi ambao waliokufanyia makosa wewe? Aliokuuma wewe ni wangapi? Ni mmoja. Hawa wengine wana dhambi gani sasa? Kwa sababu hawa walikuwa wameambatana nao na mimi nilipopiga basi ndio hivyo hivyo matukio jinsi yanavyotokea katika mazingira kama haya. Kwa hiyo kuna wakati mtu fulani anawekwa target na hawa washirikina ambao tayari washafanya matendo yao mabaya ya kafara zao, kisha baada ya hapo akishawekwa yule kwenye target akiwa ameambatana na watu wengine, basi ile target inawadhuru na wale aliokuwa nao katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo matukio ni mengi ambayo pia yanaweza kujitokeza, vifo vikawa vingi vya kushangaza wakati mwingine. Wakati mwingine mtu anaweza kusema kwa namna kilivyotokea kifo hichi kulikuwa na uwezekano wa kuweza kunusuru ile hali. Na unaona sasa sababu zote za kunusuru ile hali zilikuwepo, lakini hazikuwezekana. Nini kilichofanya isiwezekane? Kuna mambo pia yanakuwa yamewekwa katika taratibu kama hizo. Kwa hiyo ni hatari sana. Katika mwisho wa mwaka yapo matukio kweli ambayo yanahusishwa na mwisho wa mwaka, na yapo ambayo ni maalum kabisa kwa ajili yake mwenyewe Mwenyezi Mungu, lakini na yapo matukio ambayo yanatengenezwa haswa na wanadamu kwa ajili ya malengo yao ya maisha yao na mfano wa hayo katika hali za namna hiyo. Hatari kabisa.